Karibu Tuzo Online.
Yanga.
Ubingwa wetu wanao wao.
Young Africans walileta kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hali ya kikosi iko salama kabisa. Leo tunaianza safari yetu ya kuelekea Arusha kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Coastal Union. Maandalizi yamefanyika mara baada ya kumaliza mchezo wetu dhidi ya Azam FC, tukarejea tena katika uwanja wa mazoezi wa Mo Simba Arena. Tumefanya mazoezi yetu kwa siku kadhaa na sasa tuko tayari kuelekea Arusha kwenda kukutana ama kucheza na Coastal Union. Maandalizi yote yamekamilika na leo jioni tutafanya maandalizi ya mwisho katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid kwa ajili ya kucement kile ambacho tumekifanya kwa takriban siku 3 kuelekea katika mchezo wetu na Wagosi wa Kaya. Mchezo na Coastal Union ni mchezo mgumu ambao tunakwenda kucheza. Katika michezo migumu ambayo tunakutana nayo msimu huu ni pamoja na mchezo dhidi ya Coastal Union. Tunakwenda kucheza na Coast tukiwa na majeraha ya kupata sare dhidi ya timu ndogo ya Azam FC, na tunakwenda kucheza na Coast tukiwa na kumbukumbu mbaya ya kupata sare dhidi ya Coast katika raundi ya kwanza ya ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tunakwenda kucheza mchezo huu tukiwa na negative nyingi zaidi. Kwanza tuna majeraha ya sare ya mechi iliyopita, lakini vile vile tuna kumbukumbu mbaya ya sare dhidi ya Coast ya mabao 2-2. Kwa hiyo yote hayo yanatuongezea umakini mkubwa kuelekea katika mchezo huu, inatuongezea userious wa hali ya juu kuelekea mchezo huu, na tumefanyia kazi mapungufu yetu mengi. Kwanza mapungufu ambayo yalitokea katika mchezo wa kwanza na Coast, lakini mapungufu ambayo yalitokea katika mchezo wetu wa mwisho wa ligi kuu kabla ya kwenda kucheza na Coast, na yote hayo tumeyafanyia marekebisho makubwa ili tukawe na mchezo mzuri dhidi ya Coast na hatimaye tuchukue alama 3 insha Allah.
Kwenye kikosi kilichosafiri hapa hatujawaona Che Malone pamoja na Musa Pinpin Camara, na mwalimu amethibitisha
Che Malone Fondoh na pamoja na Musa Kamara ni majeraha, kwa hiyo tumewaacha wakiendelea kupatiwa matibabu. Wote waliumia katika mchezo dhidi ya Azam. Shema ndo aliumia zaidi akashindwa kuendelea na mchezo, na Kamara vile vile alikuwa na maumivu ya hapa na pale. Kwa hiyo tumewaacha ili waendelee kufanyiwa vipimo na baada hapo tuje tujue maumivu yao ama majeraha yao ni makubwa ama ni madogo kiasi gani, na kama ni kukaa nje watakuwa nje kwa muda gani. Lakini kwa sasa wanaendelea na matibabu pamoja na vipimo ili tuweze kujua status yao halisi.
haiwapi hofu na pressure kwa kikosi cha Coastal Union mnao kwenda kucheza nao, kwa sababu hata mchezo wa kwanza pia mchezo ulikuwa mgumu na kulazimisha sare ya 2-2.
Hatuna mashaka, of course kuna mtikisiko kidogo kukosekana kwa Kamara kwa sababu tangu tumeanza ligi msimu huu hajakosa hata mechi moja. Maana yake Simba ilikuwa imezungukwa kupitia yeye. Kwa hiyo kukosekana kwake katika mchezo ujao dhidi ya Coast, maana yake kunayumbisha baadhi ya mambo ambayo tayari katika mechi 20 yalikuwa yameshajiseti kupitia Musa Kamara. Kwa upande wa Che Malone Fondoh hapo hatuna wasiwasi kwa sababu watu wengi wapo wakuja kuziba hiyo nafasi na wakacheza kwa uzuri zaidi. Tumeshuhudia mechi iliyopita aliumia dakika ya mwanzoni tu, nadhani 20 za mwanzo, akaingia Inspector Karaboue Chamou na akazima vizuri na Abdulrazak Hamza na hakukuwa na shida ya aina yoyote. Kwa hiyo kwenye eneo hilo la defense hatuna mashaka. Kwenye eneo la goalkeeping, magolikipa waliopo kwa maana ya Ali Salim na Abel Hussein ni magolikipa ambao wana uwezo mkubwa wa kucheza mechi aina yoyote. Kama Ali Salim ameshathibitisha hilo, ameshacheza mechi nyingi kubwa, amecheza mpaka robo finali dhidi ya Wydad na tukaondolewa kwa mikwaju ya penalti. Kwa hiyo ni mlinda mlango ambaye akikaa golini kwako unakuwa hauna mashaka hata kidogo. Imani yetu kwake, imani yetu kwa Abel Hussein ni kubwa mno kuelekea mechi dhidi ya Coastal Union.
Wakazi wa Arusha wategemee nini sasa?
Wakazi wa Arusha wategemee mema na mazuri kutoka kwa timu yao. Arusha haijawahi kutuangusha kwanza kwenye eneo la upande wa mashabiki. Tumekuwa na mashabiki wengi, mashabiki bora ambao muda wote wamekuwa wakipambania na kuisapoti Simba yao. Na nichukue nafasi hii kuwaita mashabiki wa Simba Arusha, Moshi, Manyara, Babati, Karatu, wote waje waione Simba yao kesho katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Pamoja na kwamba tuko ugenini, lakini kiuhalisia tuko nyumbani kwa sababu Arusha ni yetu sisi. Wana Simba, Arusha iko chini yetu kuanzia kwenye utawala wake wa Mheshimiwa Paul Makonda, ya ni mnyama mwenzetu, ya Arusha ni ya kwetu sisi.
Ni ya kwenu Arusha.
Kwa hiyo kuanzia kwenye utawala wake ngazi ya mkoa, Paul Makonda ni mnyama mwenzetu, lakini kama haitoshi mashabiki wengi wa Simba wanapatikana Arusha. Yaani Arusha ina mashabiki wengi wa Simba Sports Club. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tuko nyumbani na tunakwenda kufanya yale ambayo tunapaswa kufanya tukiwa nyumbani. Kwa hiyo mashabiki waje kwa wingi. Tuna imani kubwa ya kwenda kupata matokeo mazuri pamoja na ugumu wa mchezo dhidi ya Coast, lakini imani yetu ni kubwa ya kupata matokeo mazuri kulingana na namna ambavyo tumejipanga, lakini kulingana na kikosi ambacho tunacho, mnyama anakwenda kutakata Sheikh Amri Abeid.
Semaje? Arusha ni moja ya sehemu ambayo mliwahi kucheza pia na Coastal Union mkapata ushindi mkubwa na nafikiri kama goli 7 hivi kutokea kule. Safari hii ambapo mchezo wa kwanza umemalizika kwa sare ya 2-2, kuna cha ziada mnaongezea Coastal Union ili wasijione kwamba wanawamudu sana Simba mbali na ugumu wao?
Ni ushindi tu ndicho ambacho cha ziada kilichoongezeka.
Kwenye maandalizi hakuna ambacho pengine extra mnawaanzishia Coastal Union?
Hapana.
Kwa hiyo kwenye swala la ubaya ubwela safari hii hawachomoki.
Kampeni yetu ni kushinda ama kuchukua alama 3 kwenye michezo 10 iliyobaki, na hilo linawezekana wazi kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo. Na kampeni yetu ya kukusanya alama 30 inaanza rasmi kesho dhidi ya Coastal Union. Kwa hiyo tumefanya maandalizi hayo ya kwenda kupata ushindi inshallah.
Semaji, Babu Zaka umemsikia anasema kwamba jana wamepata sare, lakini laiti timu pinzani ingekuwa na kipa kama Kamara wangepata ushindi.
Mnapo
Haya labda umeyapokeaje kama semaji?
Sizungumzagi na timu ndogo ambazo yani timu tukishamalizana nayo sizungumzii tena.
Kwani Azam ni timu ndogo semaji? Wamewatoa jasho lakini semaji kwenye sare ile.
Ndio.
Kwa bado unaitafsiri kama timu ndogo?
Ya, sasa nianze kuanza kujibizana na Zaka za kazi, nishamalizana naye. Yeye
Anamaanisha kwamba Kamara ni kipa mbovu.
aendelee tu kuchukua sare.
Anamuana tofauti Kamara kwamba ubora wake sio kama Mustafa.
Vitu vingine nyinyi ndio mnatakiwa muwe mnatusaidia. Sisi zamani wakati tuko waandishi, mtu akileta hoja yake tunamaliza naye juu kwa juu kabla ya kwenda kwa sosi mwingine. Kama anasema Kamara mbovu, wewe tu mwenyewe mwandishi unatakiwa kumwambia okay, sawa, Kamara mbovu kafungwa goli 6.
6.
Mustafa mzuri kafungwa goli 17. Kwa hiyo nani mbovu hapo? Sijui mnanielewa eh? Kwa hiyo nyinyi tu wenyewe waandishi mnalimaliza kabla hata kuniletea mimi kuja kujibu. Si ni sawa Memo?
Semaje hebu?
Au wewe kwa utaalamu wako Memo, nani mbovu kati aliyefungwa goli sijui 6 sijui 5 Musa Kamara mwenye clean sheet 14 na kipa aliyofungwa magoli 17 hana clean sheet hata moja, sijui anazo mbili, anazo ngapi?
Anazo clean sheet. Kama 8 7.
8. Haya, mwenye 15 na mwenye clean sheet ngapi nasema?
Zinafika 8, zinafika 8.
Haya, mwenye fanya na clean sheet 10. Mwenye clean sheet 10
Namuongezea
10.
na Kamara mwenye 15, nani mbovu?
mwenye 10 kwa sababu
Kwa ndugu yangu hilo swali utakiwa Zaka unamalizana naye juu kwa juu.
Juu kwa juu.
Wakati anamtaja Musa Kamara mbovu, naambia okay, kwa hiyo Mustafa ndio mzuri
kwenye mahesabu sasa
Kwenye mahesabu.
aliyefungwa. Mnamalizana naye juu tu kwa juu. Yaani una haja ya kufika kwangu.
Sawa. Semaji, mmesema mna kampeni hiyo ya mechi 10, mchukue alama 30. Hapo katikati kuna mechi ya dabi ya Kariakoo tarehe 8.
Inaingia kwenye hizo mechi 10.
Ala, kumbe tayari mmeshapiga mna alama 3 kwa Yanga.
Inaingia kwenye hizo mechi 10. Mechi 10 pointi 30 insha Allah.
Kwa hiyo kwa Yanga ni uhakika alama 3 zipo mnachukua.
Mechi 10 pointi 30.
Ndio mnazipigia hizo tatu hapo, ni lazima mchukue.
Mechi 10 pointi 30. Sasa wewe ukitaka kuanza kuvunja vunja moja moja, sasa hiyo ni kazi yako.
Kwamba sasa hivi mnakwenda kuvunja uteja. Ndio semaji, tunavunja vunja.
Sisi tunakwambia tuna mechi 10 zimesalia mkononi, tunataka pointi 30 katika mechi hizo 10.
Yanga kiwemo.
Sijui sasa wewe ndio kaangalia katika mechi 10, wewe ndio kaangalia katika mechi 10 za Simba, nani yumo kwenye hizo 10 ana tatu za Simba.
Si tarehe 8 hapo semaji. Yanga yumo hapo. Kwa hiyo
Ubingwa wetu wanao wao. Asanteni. Ubingwa wetu wanao wao.
Kwamba sasa hivi ubaya ubora unafanya kazi.
Ubingwa wetu wanao wao.
Yanga.
Ubingwa wetu wanao wao.
Young Africans.
Sijui. Anza kata Lipuli.
Hata
Hata Lipuli.